Ni ziara ya kikazi ya mkurugenzi mkuu wa RUWASA Mhandisi Kivegalo akiwa amefanya wilayani Ludewa kukagua miradi ya maji inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita baada ya kutolewa fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 7.4 kwenda kutatua changamoto ya ukosefu wa maji kwa wananchi wilayani humo, ambapo meneja wa RUWASA wilayani Ludewa Mhandisi Mlenge Katulilo akisoma taarifa mbele ya mkurugenzi mkuu wa RUWASA amekiri kuwa vijiji 17 vilivyopo mwambao mwa Ziwa Nyasa havijawahi kupata maji safi na salama.
Vingi viko kando kando ya Ziwa Nyasa, ambapo wale wananchi kwa sasa wanayatumia maji yale ya ziwani ambayo kwa namna moja au nyingine bado si salama, japo yanaonekana masafi lakini si salama. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tunataka tupeleke kule mradi kwa ajili ya kuwahudumia wale waachane kutumia yale maji ya ziwani.
Kufuatia hali hiyo, ndipo mkurugenzi mkuu RUWASA Mhandisi Kivegalo anatoa maelekezo kwa meneja wa RUWASA wilaya ya Ludewa akiwa katika eneo la mradi wa ujenzi wa matenki ya maji yaliyopo kata Ludewa mjini yaliyofikia asilimia 15 hadi sasa ili kutatua kero ya uhaba wa maji mjini Ludewa.
Jambo sio la kupendeza kusikia wananchi wanakaa mwambao wa Ziwa Nyasa. Kwa hiyo tumemwagiza kwamba aandae mradi, na nimesisitiza kama inawezekana uwe ni mradi mkubwa unaohudumia vijiji vyote kwa wakati mmoja. Sasa inategemeana na uhandisi, wanaweza kusema miradi miwili au mradi mmoja au hata mitatu, kutegemeana na jiografia ya hivyo vijiji. Lakini hilo ni jambo ambalo naamini kabisa katika bajeti ijayo at least design, usanifu wa mradi huo uanze. Hatuna sababu ya kutesa wananchi ambao wanaishi ziwani kabisa.
Kwanza yale maji sio masafi, sio salama kutokana na shughuli nyingi za uchimbaji wa madini. Yale maji sio salama sana. Kwa hiyo wananchi wanaliwa na wanyama wakali aina ya mamba. Kijiji cha Kipingu wananchi pia walikuwa wanaliwa sana na mamba.
Imeelezwa kuwa kukamilika kwa ujenzi wa matenki makubwa mawili ya mradi wa usambazaji wa maji katika kata ya Ludewa mjini unatarajiwa kuhudumia wananchi 15,660, hali ambayo baadhi ya wananchi wameishukuru serikali.
Uchumi wa maji umeongezeka. Mara ya kwanza uchumi ulikuwa huko chini sana, maji yalikuwa yani ni shida, ni changamoto, lakini kwa saizi maji tunapata muda wote.
Tulishaanza kutoa elimu kwa jamii kwamba wahakikishe wanatunza vyanzo vya maji. Tumetunga sheria ndogo ndogo, hakuna mtu kwenda kufanya kilimo kwenye vyanzo vya maji.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.